Hujambo mpenzi mtazamaji wa MAPYA UVIRA TV, karibu tukupashe kupitia kipindi ambacho kinaruka mubashara kabisa kutoka Uvira Ville de la Resistance. Leo ikiwa ni siku ya Jumapili tariki 9 ya mwezi wa 11, tumekuja kumtembelea Mheshimiwa Ops Rens Abubakari Zindula Shombo après avoir kusikia kama alipata menace de mort pamoja na wazalendo wenzake. Kwanza ningependa nijue ilikuwaje na vile vile atatupatia habari kuhusiana na territoire ya Kabare kule, vipi wazalendo mu ligne de front wanaendeleaje. Kwanza ningependa kwanza nimsalimie alafu nimpatie pole tena. Jambo kiongozi Ops Rens Abubakari.
Sijambo bwana mtangazaji,
Kwanza niseme pole.
nashukuru sana kwa kunijulia hali ndugu yangu. Bwana mtangazaji, ilikuwa tarehe 6 ya huu mwezi wa 11, mimi nilitoka kama kawaida kupeleka chakula ya wazalendo kuanzia Kiliba, Sange, kama kawaida tukawa tunaacha sehemu yao. Wakati tulipofika ilitubidi kwenda hadi Lubarika kwa sababu kule kule Lubarika ndio ilikuwa destination ya kwenda kuacha chakula yote kudepo. Wakati tulifika Lubarika tukaacha chakula kama kawaida, ikabidi tutoshe bordero tuiachie T4 mwenye alibakia kudepo, kusema kama yeyote yule ambaye hakukutaniwa mu Plaine de la Ruzizi ku barabara ili apate riziki yake, inabidi sasa tuipeleke mpaka ku destination mwenyewe aje achukuliwe pale. Kwa sababu gani? Ilionekana gari ambayo tulikuwa nayo ilikuwa ni gari ya 33e Region Militaire, na ni gari ambayo haitumiki kama vile taxi. Ni gari ambayo inatoka na inaenda mpaka ku destination. Wakati tulifika kweli tulipata kwanza shida njiani, gari ikapata crevaison, pine ikaharibika. Tulitoka kwanza Lubarika hadi Luvungi, tunatembelea mpaka Kujante. Ilibidi muda wa saa 3 ya asubuhi tunafika Luvungi. Tulikuwa mimi na dereva na mwingine baba umoja anaitwa kwa jina la Mobutu, anatumika na General Maele. Wakati tuko katika hizo harakati za kuangalia namna ya kutengenezesha pine ili turudie Uvira kuchukua chakula ambayo ilikuwa imebakia Uvira, kulikuja anayejiita Jemedari Mbole akiwa na maskari takriban 18. Wakati alifika hiyo sehemu akatuuliza vipi riski ya kwake iko wapi? Tukamwambia kweli watu wote kama kawaida riski yao iko, lakini ikaonekana riski yote ilikuwa imeshawekwa ndani ya depo pale pale nini Lubarika. Basi kama kawaida ya viongozi wetu ambao wanajiita viongozi, pindi tulipomwelezea hivyo akasema kama yeye haiwezekani, akashurutisha dereva arudie na gari hadi Lubarika kwenda kumletea tena chakula. Dereva akamwambia kama haiwezekani. Dereva akamwambia mimi natokaka Uvira, napewa karibira ya aller retour na inahesabiliwa kwa sababu kwanza siruhusiwi hata kufanya manevre kusema kama nitembee a 1 kilometre juu sina hiyo karibira ya kutembea hivyo. Nikamjulisha kiongozi, mimi naona ili swala halitawezekana. Ili ni swala ambalo linakubidi kufanya sasa juhudi kufika Lubarika ili kuchukua chakula ya kwako. Sasa pindi niliposema hivyo hapo akasema haiwezekani, akaamurisha maskari wake na kuambia kama chakula haionekani hapo hapo mtu akufe aiza apate chakula, bwana mtangazaji. Na hapo hapo alipotoa hiyo hoda, ilibidi sasa wale maskari wake wanishughulikie hapo barabarani. Ilibidi maskari kwa kweli ilikuwa ni hatari, kwa sababu waliniangusha chini, wakaanza kupiga, wakanifunga miguu na mikono mpaka gisi walinyanyua kwenda kunitupa jela.
Samahani kidogo hapo. Ina maana walikuwa na kupiga kusudi wapatie chakula au zile masaki zao za unga zenye walikuwa wanapeleka kule vile ambazo zilikuwa ku depo, au walikuwa nakupiga, au walikuwa pako labda swate problemi nyingine ilikuwa ya ndani kabisa yenye ilikuwa hapo swate, au ilikuwa ni ile ile tu?
Bwana mtangazaji, unajua kama ili swala kwa kweli hapa Uvira linaleta changamoto, kwa sababu Uvira tuko tunapata mamenance maintes fois kusema kama sisi ambao tulijitolea kuproteger patrie kutoka sehemu zingine Kwa sababu mimi mwenyewe ambao tunazungumza mimi na wewe bwana mtangazaji, mimi niko originaire wa Kabare, yani natoka mu territoire ya Kabare, précisément mu groupement ya Mudusa Kabare Sud.
Ndio. Okay. Kabare.
Sasa huwa kila mara ili tatizo tunalipata Uvira, kwa sababu hapa Uvira hawakubali mtu mwingine hawakubali yeyote kama vile kiongozi ikiwa yeye si mzaliwa wa hapa Uvira. Kwa sababu pindi nilipomwelezea tu alisema kwanza, wewe haiwezekane, itakuwaje wewe mtu ambaye si mzaliwa wa Uvira waanze kushirikisha katika mambo ya wazalendo hapa Uvira? Na moja kwa moja pindi alipotoa hiyo hoda kwa wale maskari wake, maskari kazi yao ni kufanya nini?
Ndio.
Ni execution kama vile kiongozi wao anavyowaamrisha. Bwana mtangazaji, walinipiga sana, nafikiri watu wote wa Luvungi pale walikuwa tayari, kwa sababu ilikuwa mchana kweupe. Walinifunga mikono na miguu, kunyanyua mpaka kwenda kutupa wapi, kwenda kutupia nini jela, kwa sababu aliwapa amri kusema kama kabla chakula haijaonekana, kama ni kuua waniue mpaka chakula ionekane. Lakini mimi sikitiko langu ni kusema nini? Mimi sikitiko langu nimejikuta ni kama vile mtu anaongoza na ili hali
Ana ujuzi.
hana ujuzi wa uongozi, aidha hajui nini maana ya uongozi.
Ya uongozi.
Kwa sababu gani? Mimi nilitoka nimepewa hoda, chakula inatoka iende hadi Lubarika.
Na watu ambao kuwapatia chakula ilikuwa ni kina nani? Nilikuwa ni jeshi au ni mtu ambao kuna watu mpeleke chakula?
Kama kawaida, chakula ambayo ilitoka ni chakula ambayo inatoka ku organisation ya feke juu ya kurationner wazalendo, kwa sababu unajua bwana mtangazaji, kutokana ili pesa ya carburant yenye ambayo inalipishwaga kule kule Kavimvira na sehemu zingine, serikali iliamua kusema kama 40% itakuwa inaingia ku compte ya bazalendo na 60% inaingia ku compte ya gouvernorat, na hii ndiyo pesa ambayo inanunua kile chakula.
Safi sana. Wakati ilikuwaje sasa mpaka na eski labda swati hauya hakuweza kuwakize kwa viongozi wengine, kwa sababu inaonekana kama hii hapa inakuwa sasa ni hatari sasa hii tukisema hivyo. Eski hakuweza kuanonsi kwa viongozi wengine zaidi ya juu yenu, swati unaweza kaangalia gisa kuregulate hii swala?
Mbo ili swala kwanza ni kitu gani, msaada gani ambao nilipata ili kusababisha wenda kiongozi kama na huu nipate nafuu kidogo, pindi alipopata habari mon Général Abdou Matata Panda Lubarika kwamba mimi déjà niko torturé, menacé de mort, ilimubidi achukue hatua ya kutafuta gari ya Honorable Chishibanji Mukombe, ndo ilifanya intervention kuleta chakula kuitoa Lubarika kumletea bwana Mbole. Lakini mimi kwa upande wangu nimejikuta kama vile Mbole anajiweka kama vile iko juu ya sheria. Kwa sababu gani? Nafikiri chakula ya wazalendo, kuna wengine walipewa chakula hapa hapa Uvira na wenyewe walisafirisha chakula yao kwenda nayo Maho Plateau, wengine wamepewa chakula hapa hapa Uvira wameenda nayo hadi Lubarika. Lakini tukajiuliza, mtu ambaye ameshapata msaada kwanza kumfikishia chakula nani Lubarika ni fasi ya muda wa saa moja kwa mguu.
Rubarika
Nikajiona ni kama vile tu alipenda tu ku Ndiyo bwana journalist.
kushuhudia kufanya hivyo. Pole sana kusema kweli. Unaona vitu kama hivi hapa, na sisi kama vile raia tunategemea nyewe wazalendo vile vile na kikosi cha FARDC, mnaona inatupeleka nafasi gani hasa?
Unajua bwana mtangazaji, katika wazalendo kuna wale ambao wameelimika na kuna wengine wasioelimika na kuna wengine ambao wameingia katika jeshi lakini vile vile walikuwa mabandia. Unajua kama hata kabla adui hajatuingilia, nafikiri ulikuwa unajua, ulikuwa unasikia muda wowote, miezi yoyote ile mplaine de la Ruzizi mlikuwa mnatoka majanga kama na hii bwana journalist. Kwa sababu gani? Tukamate mfano kama mimi, japokuwa amenifanyizia kile kitendo kama na kile, mimi siwezi chukua hatua kwa sababu mimi ni askari, tena askari mwenye kujiaminia, askari mkamilifu na watoto tunao. Lakini mimi siwezi chukua hatua kama hii ambayo amefanya kusema na mimi nichukue maskari nijilipizie kisasi, hapana. Kwa sababu gani? Moi je suis officier supérieur qui se connaît et aussi officier supérieur qui se respecte. Juu ya nini? Ikiwa ndugu zetu wako wanafanya hivi vitu, kwanza hawajui nini maana ya sheria, kwa sababu hakuna mtu anakuwaka juu ya sheria. Na kwa matatizo haya yote ambayo amenifanyizia mimi, najua yeye anajiitwa jemedari, mimi vile vile na mimi ni afisa, kwa sababu mimi ni observance. Inaomba ripoti kama na hizi nisipeleke kwa wakuu viongozi wa FARDC, kwa sababu wao ndio wanawaangalia wazalendo wote, ili wamrekebishe, kwa sababu wasipomrekebisha Ataendelea kuwafanyizia wengine vitendo kama na hivi.
Safi sana. Baada ya hapo ni procedure gani ambayo ilikamata?
Mimi unajua leo Jumapili tarehe 9 ya mwezi wa 11, leo hii bwana mtangazaji, hapa kwa nimekuja hapa nyumbani ndio ningali natoka hospitalini. Nilikuwa sijachukua hatua yoyote kwa sababu mwenyewe nilikuwa hospitalini, nilikuwa mautiuti, lakini mimi procedure ambayo nitaitumia najua hakuna anakuaga juu ya sheria. Na mimi siwezi nikajiamulia kwa sababu najua kujiamulia ni kosa, na lazima nitampeleka kwenye vyombo vya sheria ili sheria itufanyizie kazi baina yangu mimi na yeye.
Asante sana, na niseme tena pole sana, na kwa niaba ya Mapya Uvira TV tunasema pole sana kiongozi.
Na mimi nawashukuru sana tena nawapongeza sana kwa juhudi zenu ambazo mmejipatia kwa kusikia mimi nimepata matatizo kama na hii, kuja kunijulia hali na kujua kitu gani ambacho kimetokea. Kwa kweli nimeona kuwa Mapya TV ni miongoni mwa radio, ni miongoni mwa televisheni ambazo zinawajali viongozi wa kizalendo, ambazo zinapenda kujua haswa habari kamili zinapotendeka katika mji wa Uvira.
Safi sana, kwa sababu tumekupata na tulikuwa nategemea tujue vipi habari ya front kule mu territoire ya Kabare, wazalendo wanajikomportea na vipi, na kuhusiana habari zingine ambazo zinahusiana na wazalendo huko na vikosi vyetu vya FARDC huko.
Nakushukuru sana bwana mtangazaji kwa sababu mimi mwenyewe hapa mwenye tuko tunazungumza na wewe, mimi nasime fonction comme vile porte parole wa wazalendo mu territoire mzima ya Kabare. Kwa sababu pindi tulipoona wazalendo wanatoka Chivanga, wazalendo wanakuja wanabana aeroport, wazalendo wanafika mpaka Mudaka, alafu tena wanarudia. Mimi kama vile kiongozi, kama vile ressortissant wa Kabare, kama vile seigneur de guerre wa territoire ya Kabare, ilinibidi kuongea na viongozi majemedari wa Kabare kama vile General Gaston Blaise Lukisa, nikaongea na General Kafachi, nikawauliza ni kitu gani kinasababisha kubana eneo alafu tena waachilie eneo. Viongozi wakanijulisha kwamba ni matatizo, na matatizo yenyewe inakuwa inaonekana kwanza wanafanya vita ambayo haina communication, kwa sababu tulijikuta kule ku territoire ya Kabare tuko na 17 mouvement ou bien 17 commanda force, lakini ikawa inaonekana adui akija kushambulia huyu anakuja kumshambulia mwenzake, akashindwa kuja kumpatia nini renfort. Au huyu jemedari akipanga kwenda kushambulia adui anaenda kushambulia na ili hali hawakuelewana na mwenzake, na pindi atakapozidiwa nguvu zikaja nyingi, akampigia mwenzake kumwambia adui amenizidi nguvu, njoo, mwenzake anashindwa kufanya nini, kuja kusaidia, kwa sababu hawakupanga vita kwa pamoja. Sasa mimi nilipotizama nikajikuta wanatuambia kuwa umoja ni nguvu na matengano ni dhaifu. Ilibidi kufanya proposition ya kwanza fa contact ya wale ba generaux wote gisi biko 17, na kama tunavyosema, unajua uzalendo tuko tunaufanya bwana mtangazaji, lakini wengi hawana malengo katika uzalendo, kwa sababu kuna wengine wakimuonyesha mbinu ambazo nitakiwa tufanye sisi wazalendo ili tufika kwenye ukomo, ni kama vile haelewi. Lakini nilishukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu katika hawa viongozi 17, viongozi 10 walielewa procedure na wakakubali kufanya nini coalition juu ya kuatteindre kwa objectif. Na miongoni mwa viongozi ambao walikubali kufanya coalition kulikuwa General Gaston Blaise Lukisa ambaye anapatikana mu axe ya Kalonge Ninja. Kulikuwa kiongozi wa pili anayeitwa kwa jina la Kafachi ambaye anapatikana mu axe ya Biranga Kasheke, ni mu territoire ya Walungu. Kukapatikana tena kiongozi wa tatu anayeitwa kwa jina la Musaada, mouvement yake ni PLCCC, anayepatikana ku adresse ya Mbayu Deni mu parke Kahuzi-Biega. Kukapatikana kiongozi wa ine anayeitwa kwa jina la nani Kusinzira Baraka anayepatikana ku axe ya Kasirusiru. Kukapatikana kiongozi mwingine anayeitwa kwa jina la Irenge wa mouvement FPRCI anayepatikana Mbayu De. Kukapatikana kiongozi mwingine anayeitwa kwa jina la Simba za Milimani. Simba za Milimani mouvement yake inaitwa IPDSCO anayepatikana naye Mbayu 1. Kukapatikana kiongozi mwingine anayeitwa kwa jina la Apotre Biringanine. Apotre Biringanine anapatikana Kavumu Centre. Kukapatikana kiongozi mwingine anaitwa Baraka Murula anayepatikana wapi? Kabare Centre.
Ndugu yangu mtangazaji, pindi tuliongea na viongozi kama na hawa, tukawaonyesha mbinu za vita, kwa sababu vita sio askari wengi, vita sio silaha nyingi, bali vita ni ujanja. Tunaangalia kama vile vita ambayo tuko tunapigana na M23. M23 tunajikutana wanajicoaliser karibuni 11 pays de l'Afrique, na walifanya coalition armement, militairement, même partenariat juu ya kutupiganisha sisi vita. Sasa wakati tulifanya hii coalition, tumemchagua General Gaston Blaise Lukisa comme vile coordinateur wa coalition, tukamchagua General Kafachi comme observance wa opération, tukamchagua nani bwana Apotre Biringanine comme vile secrétaire adjoint wa coalition. Kwa sababu gani? Ilionekana pasina kuwa na umoja hatutaweza kumshinda adui. Sasa pindi tulipofanya coalition kama na hii, tumejikuta sasa inabidi kupata vifaa vya vita, kwa sababu unajua bwana mtangazaji, kupigana vita ni kitu kikubwa. Vita inalomba kwanza partenariat, vita inalomba vile vile politique, vita inalomba vile vile siri, na vita inalomba logistique. Wakati tulizichunguza sasa, tukajikuta ku niveau ya partenariat ingali chini, ku niveau ya logistique ingali chini, ikabidi tufanye procédure ya kuwaendea viongozi wa FARDC, tuangalie kama itawezekana, kwa sababu wao ndio baba zetu, ijapokuwa sisi tunatumia nguvu kwa kumfukuza adui kwa sababu ya kitabu chetu cha sheria, bwana journalisti. Kwa sababu unajua leo wakongomani wengi wanajua kama wanaona kama vile wazalendo ni wabandia, wanaona kama anayefanya uzalendo bimana yule hana kazi. Lakini sasa sisi wengine tunajikuta ni kutojua, aidha ni kutofahamu katiba ya nchi. Kwa sababu nini, kitu gani kilisababisha sisi wengine kuacha kazi zetu na familia kufanya uzalendo? Tulijiréférer kwa article 63 ya constitution ya Congo, parce que inatuambia kama en cas d'agression chaque citoyen ou bien chaque citoyenne doit prendre la responsabilité pour défendre leur patrie. Kwa sababu unajua mkongomani yoyote yule ambaye ana uchungu wa nchi yake, pindi anapoona uvamizi lazima aweke kwanza kazi zake pembeni kumfukuza adui, na pindi adui atakapoondoka, kama itabidi kurejelea kazi zako unarejelea, kama itabidi kuendelesha jeshi unaendelesha jeshi. Lakini mimi kwa upande wangu, bwana mtangazaji, mimi hata adui aondoke, mimi siwezi nikaacha tena jeshi. Kwa sababu gani? Naangalia tokea 2004 ambao tulivamiwa na Laurent Nkunda, Jules Mutebutsi, tulifanya mixage RCD, lakini Wanyarwanda hawakurizika, walipewa wazifa bakina Azarias Ruberwa, bakapewa wazifa Kinshasa bakina ministre nani Kisaro wa infrastructure kwa leo, lakini swala kama na hili halikuwarizisha, ilibidi tena waendelee kuunda njama na kucréer M23 juu ya kuja kubalkaniser nchi, kwa sababu ijapokuwa leo tunaweza tukawa na amani, lakini mbinu za Kagame na Museveni ni kufanya nini? Ni kubalkaniser nchi yetu ya Kongo.
Safi sana. Kwa kumalizia malizia tu, eske baada ya kufanya hiyo procédure ya kwenda kuomba soit bifaa, armement, munitions et tout consort, eske tayari imeshajibiwa?
Bwana mtangazaji, sisi maombi yetu tumeshaituma kwenye viongozi. Unajua mambo ya serikali inalomba vile vile viongozi pindi wanapopata hizi ripoti nao wapeleke ripoti kwa ngazi za juu, ijapokuwa sisi ni subira. Na lengo kubwa sana ambalo sisi tunawashauria viongozi wetu, majemedari wetu ambao wanapatikana kule Kabare, kwanza pindi tulipojitolea tulijitegemea kwanza kibinafsi, kwa sababu tulijikuta hata nguvu ambazo kwanza watoto wako nazo lazima watafanya kazi. Kitu ambacho kilikuwa kinakosekana kwanza ni coalition, ile kujicoaliser, kusema kama ikiwa ni kushambulia sisi wote tushambulie adui kwa jumla. Unajua bwana mtangazaji, tuko tunajikuta watoto wetu kama vile Colonel Lungu, kwa sababu General Abdu ana déployer Colonel Lungu iko Nyangezi pale. Hapa nyuma nafikiri juma mbili leo walikuwa wamevamiwa pale na M23, kwa sababu M23 mkimshambulia Nyangezi anapangua vikosi Walungu, anapangua vikosi Kavumu, vyote vinakuja kushambulia wapi? Nyangezi. Na wakati wanakuja kushambulia Nyangezi, vile inaonekana force inakuwa kidogo, inalomba wewe ufanye nini? Repli stratégique. Na ndo sababu kubwa sana ilibidi sisi tufanye coalition ya hii territoire ya Kabare, kusema wale viongozi wote zile axe 10 zote wawe kitu kimoja. Ikiwa watapanga kushambulia adui, wote washambulia adui mara moja, kwa sababu ikionekana wakimshambulia kwa upande wa Bunyakiri, wakimshambulia kwa upande wa Biranga, wakimshambulia kwa upande wa Kavumu Centre, na sisi upande wa Nyangezi na upande wa Kamanyola, Adui atakosa kwenye atapana msaada, na lazima hiyo hiyo siku tutakaba maeneo. Lakini kitu kilikuwa kinatusumbua na kitu ambacho kilikuwa kinasumbua viongozi wetu wa coordination ya wazalendo ni kushindwa kucoaliser wazalendo wote kwa jumla. Kwa sababu gani, bwana journaliste? Juzi hapa Alhamisi siku ya ine, Général Kafachi aliwateka nani M23 ku niveau ya nani ya Chisheke kule maeneo za Walungu. Unaona kama walikuwa wameshavamia maeneo nyingi sana, hata kule Makote Zanzibira, Chulwe na Kibanda Mangobo. Unaona walijikoalizie Général Maheshe Simba Wankutu pamoja na Mubangu. Juzi walibadéloger, ndugu yangu, walibadéloger ku niveau ya Birang, ku niveau ya nani ya Kibanda Mangobo na Luntukulu, kwa sababu walikaa pamoja Général Simba Nkutu Maheshe na Général Mubangu wakafanya ile coalition, na coalition wakafaulu kwa sababu walimudéloger M23 ku niveau ya Kibanda Mangobo, walimudéloger ku niveau ya Luntukulu. Na ndio maana mimi niko na solliciter wa ndugu zetu wa askari, niko nawaambia magénéraux wa nani wa territoire ya Uvira waache kwanza mapigano baina ya wazalendo kwa wazalendo, tufanye kwanza muungano moja, tufanye coalition moja ambayo itacoaliser Walungu, itacoaliser Kabare, icoaliser Uvira na Fizi. Hapo tutaweza adui. Lakini unajua ndugu yangu, tuko tunajikuta kuna mambo mengine. Unajua leo kuna watu ambao wameshapewa pesa na M23. Kuna viongozi wa FARDC hata na viongozi wa wazalendo ambao wanafanya vitu, wewe unaona kama vile anafanya kitu bila kukijua, na ili hali kunafanya kitu wanaita jeu ya ennemi, anapenda kuingiza masasi baina ya wazalendo na wazalendo ili ampatie nani adui njia, bwana journaliste.
Asante sana Mheshimiwa Ops Rens Abubakar, neno lako la mwisho kwa population ambayo inakufuata kupitia Mapya Uvira TV.
Kweli mimi naambia population ya Uvira isibabaika, ikuwe calme, kwa sababu wazalendo wako imara, wazalendo wanaendelea kufunga front kama kawaida, ijapokuwa mzozo baina ya wazalendo, ijapokuwa magénéraux kama na hawa kutufanyizia vitendo kama na hivi, hili ni swala ambalo haliwezi likatuvunja moyo, kwa sababu upande wangu mimi ni kiongozi ambaye nimefunzwa jeshi na wanatuambia askari lazima awe mvumilivu, askari lazima asiwe mtu wa kuweka hasira. Mimi naambia population ya Uvira ikuwe calme, kwa sababu tunajua hivi déjà kumesha kuwa communication entre wazalendo upande wa Kabare, entre wazalendo upande wa Mwenga, entre wazalendo upande wa Fizi. Lazima tutafanya kitu ambacho raia wa Kongo itaamini kuwa wazalendo walijitetea kugomboa nchi yao.
Asante sana mheshimiwa.
Na mimi nakushukuru vile vile.
Asante sana. Ni mimi mtangazaji wako wa Mapya Uvira TV Sadiki Isa. Ningependa kukuambia tu ukiwa na chochote kile kusapoti wazalendo, nafasi iko hapa. Tunakuandikia namba zetu za simu na msaada ambao labda utakuwa umetoa tutakufikisha 100% bila wasiwasi yoyote ile. Nyuma ya kamera alikuwa ni Excella Kashindi. Nikushukuru.